Ndoa ni jambo ambalo lina lengo maalumu. Lile lengo kama halipatikani huwa ni sababu ya mmoja katika wanandoa kudai kutengana na mwenzake. Kwa mwanamume inawezekana akastahamili matatizo atakayoyakuta kwa mke, kwa sababu ana ruhusa ya kuoa mke mwingine. Anaweza akasema basi ndo nimeshaoa, lakini haki ya ndoa haipatikani, kwa sababu wako na wanawake nao wana matatizo kama haya, hawawezi kufanya lile jambo la mahusiano kati ya mwanamke na mwanamume. Aidha watakuwa wana matatizo kwenye sehemu zao zile za kufanyia hayo mambo, haiwezekani. Sasa mume anaweza akasema basi ninamstiri Muislamu mwenzangu, nitakaa naye, nitatoa huduma kwa kiasi cha uwezo wangu, haya mambo mengine nimesamehe. Lakini anaweza akaoa mke mwingine akawa na wawili, lakini unatakiwa usimdhalilishe kwa sababu ya udhaifu alionao. Huduma kama kawaida nyinginezo utoe. Lakini kwa mwanamke haiwezekani, ni ngumu kustahamili kwa muda wote huo, miaka nenda miaka rudi. Kuna kesi moja imetokezea hapa hapa Zanzibar. Kuna msichana mmoja kaolewa, lakini kaolewa Arabuni. Kaolewa na familia ya watu wazuri tu, waungwana, wenye dini, wana maisha. Lakini muoaji alificha aibu yake. Ni kijana kabisa, hajaoa, ndo ndoa yake ya kwanza. Kaja kuoa hapa Zanzibar, binti mwari, kakutikana hajafanya hayo mambo ya ufuska. Lakini kule kakaa miaka 3 anadhalilika tu. Wazee wake wako Unguja hapa mbali. Kalalamika kwa walioko kule, mwanamme anaambia ni stiri tu, mimi nimekuoa nistirike, kwa sababu na mimi naona aibu kila siku kuambiwa wewe umekaa hivi huoi vipi? Kwa hiyo kaoa mke kama kajivisha joho mwenyewe tu. Aambiwe kaoa, lakini hamuwezi. Na yule mwanamke kukaa na mwanamme ndani anamhudumia, wanakaa pamoja, hisia zinakuja, hawezi kufanya lile jambo mwanamme. Akaleta malalamiko yake kwa wazee wake, wazee wake wakenda lile suala wakalipeleka kwenye vyombo vya sharia, wakafika mpaka kwa mufti wa Oman. Kule wenzetu kidogo wako vizuri. Lile shauri likafuatiliwa, kijana kaitwa akasema, mimi mke wangu namtaka. Ndiyo unamtaka, lakini humwezi. Likaitwa jalada lake, na kule jalada la mtu ndo lina kumbukumbu zake zote. Kumbe yule kijana alipata road accident katika mbio mbio zake huko, kapata ajali ya barabarani ikamvunja sehemu ya uti wa mgongo. Kwa hiyo sehemu zake nyingine zimeparalyze kabisa, na daktari kamwambia huyu hawezi kuishi maisha ya ndoa, kaandikiwa kabisa. Sasa sharia ya dini, mume kama huyo huwezi kukaa naye, hasa kwa mtoto mdogo. Mtoto mdogo kalalamika akasema, mimi nimeshaolewa mwaka wa 3 huu sasa hivi, lakini sijafanya tendo la ndoa. Kaenda kupimwa kweli, kakutikana bikra, hajapatapo kufanya lile jambo kabisa. Kwa hiyo kule kadhi akamuachisha. Kama unataka stara bwana, tafuta anayeweza kukaa na wewe na yeye asiyokuwa na matamanio kama wewe, ndo mtaendana. Lakini hivi unamtesa mwenzako. Kwa hiyo kukaa kweli mazingira mengine kama haya inakuwa ni muhali. Ukae na mwanamme ulale naye na hivi na hivi, hisia zinakuja, halafu dini inakwambia usizini. Ni mtihani kwa kweli. Hili sharia linamruhusu mwanamke kudai kuachwa ili aepukane na mazingira kama haya. Mama kakaa sehemu unavuta hisia, unajichokoroa mwenyewe, hisia zinakuja, unajipa matatizo. Bora uwe hajaja mtu kukuposa uko kwenu, afadhali angalau, lakini unakaa na mtu ndani na hivi watu, inakuwa haileti sense. Sharia katika mazingira kama haya imemruhusu mwanamke kudai kuachwa. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.